Euro ni michuano migumu kuliko michuano ya kombe la dunia. Kwa upande wako unaoneje?
Hapana, yaani jibu ni moja tu, kwa sababu jibu ni hapana. Yaani Euro haiwezi kuwa ngumu kuzidi World Cup. Kwa sababu World Cup ni michuano ambayo kimsingi inachukua mataifa bora kila kona ya dunia. Unajua kila kona ya dunia. Lakini tukizungumzia Euro ni michuano pekee ambayo inafanyika kwa bara la Ulaya. Unajua bara la Ulaya na World Cup kama World Cup ukiangalia current form ni mataifa 32 tukiachilia kwamba inakuja marekebisho makubwa yanakuja World Cup inafuatia kule nchini Marekani, lakini mataifa 32 ambayo mara mwisho imeshiriki kule Qatar na kila kundi ikijaribu kutoa timu mbili kwenda hatua ya 16 bora. Lakini timu kwenye Euro wao kimsingi wana mataifa 24 ambapo of course ni makundi sita, kila kundi kijaribu kutoa timu mbili mbili, lakini kuna makundi manne ambayo yanatoa best loser. Kwa hiyo inamaanisha kwamba katika makundi sita, makundi manne yanatoa timu tatu kati ya nne. Mpaka hapo unaweza kuona kwamba ubora unapotea. Lakini tukirudi kwenye World Cup ni michuano ambayo kimsingi inachukua mataifa kama Brazil. Tukiongea Brazil ni taifa kubwa sana kisoka nchini mtangazaji. Of course ni mabingwa dunia mara tano. Of course kuchukua World Cup mara mwisho mwaka 2002 kule Korea na Japan. Of course baada ya hapo hajafanya vizuri sana, lakini unapokuja soka la dunia huwezi ukashindwa ukawakwepa kwa kuzungumzia timu ya taifa ya Brazil. Lakini pia World Cup kuna mtu taifa kama Argentina, moja mataifa nguli na makongwe kabisa katika soka la dunia. Of course tunafahamu kabisa ndio mabingwa machampioni wa mwisho kule Qatar. Lakini pia kuna mataifa kama Paraguay, mataifa kama Chile. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kwamba yule mchezo mgumu kuzidi World Cup. Lakini pia kwa mfano Euro kuna mataifa kama Georgia, Albania. Je, Albania ni taifa kubwa zaidi labda ya Nigeria kwa Afrika, ni taifa kubwa zaidi Misri kisoka, taifa kama Georgia ni taifa kubwa zaidi Cote d'Ivoire, ni ngumu sana. Kwa hiyo tunapozungumzia World Cup ni michuano mikubwa sana kidunia na Euro haiwezi hata siku moja kama michuano migumu kuzidi World Cup.
Sawa sawa. Au tumpe nafasi ya Mjerumani kulitoa ili kombe kwa sababu kama Waswahili wanavyosema mcheza kwao hutunzwa. Je, tutarajie kwamba Mjerumani anaweza akalitwaa ili kombe la Euro 2024 kwa sababu yeye ndio mwenyeji na aliandaa haya mashindano?
Yote yanawezekana, lakini pia tukirejea, of course Ujerumani hajaandaa michuano mikubwa kwa muda mrefu sana toka ameandaa World Cup mwaka 2006 akaishia hatua semi final, hajaandaa tena michuano mikubwa yote hapa katikati toka mwaka 2006 mpaka mwaka 2024. Lakini pia tunafahamu kama Ujerumani baada ya kuwa amechukua World Cup kule nchini Brazil 2014 miaka 10 iliyopita, hajafanya vizuri katika michuano iliyofuatia, michuano ya Euro hajafanya vizuri, hata zile World Cup zilizofuatia mbili 2018 kule Russia pamoja na 2022 kule Qatar hajafanya vizuri sana. Lakini Mjerumani kama Mjerumani bado anabaki kama timu taifa ambayo kimsingi kama nilivyokuambia hapo awali, Wajerumani wao wanaamini katika matokeo, yani wanaamini katika matokeo, hawaamini sana katika burudani. Ndio maana Mjerumani yeye anaamini pia ni wa matokeo, hawaamini mpira wa burudani. Kwa Mjerumani bado anapewa nafasi ya kufanya vizuri, kuzingatia kwamba ni mwenyeji mchuano hii, lakini pia Mjerumani pia ni mtu ambaye kimsingi urejeo wa Toni Kroos umeongeza uhai sana kwenye midfield ya timu ya taifa ya Ujerumani, lakini pia wana kocha kijana sana ambaye kimsingi Julian Nagelsmann ambaye anaendana na modern football. Unajua modern football mpira unabadilika sana sasa hizi, ni mpira wa kisasa na unahitaji mbinu mpya sana. Kwa vijana wachache kama hawa kina Nagelsmann wanaweza kufanya vizuri sana kwa kusaidia timu ya taifa ya Ujerumani ikaweza kutoa taji hili. Na mpaka sasa hizi tukiangalia kwa mechi zilizochezeka, taifa pekee ambalo limepata magoli mengi, magoli matano, limetandika goli tano katika mechi ya ufunguzi. Ukiangalia wengine wakubwa wengine wote wakipita kwa mazabe mpaka dakika hii. Kwa hiyo Ujerumani bado tunakuwa nafasi ya kufanya vizuri kama wenyeji mchuano kwa mwaka 2024.
Bingwa tutarajie kwamba ataweza kutetea ubingwa wake moja kwa moja katika michuano hii ya Euro 2024 akatetea tena akawa bingwa.
Kwanza tunasema kwamba kwenye soka ongea kila kitu, lakini tunasema kwamba mpira dakika 90 chochote kinafanyaje, kinawezekana. Lakini Italia ana nafasi ya kutaka prove wrong. Tunajua kabisa kwamba mabingwa saba wa mwisho wa Ulaya toka mwaka 92 wamekuwa wafanya vizuri sana kwenye michuano inayofuatia kama championi watetezi. Kumachia mbali Mhispania ambaye alishinda Euro mwaka 2008, lakini pia akaja akatetea taji lake mwaka 2012, lakini waliobakia wote na huko nyuma walikuwa wakiishia hatua makundi, hatua ya 16 bora ama hatua ya quarter final. Kwa hiyo Mwitaliano ana nafasi ya kutaka kuprove wrong, kitu ambacho kwake ni kigumu sana, kwa sababu Italiano hana majina makubwa kulinganisha na Wajerumani, kulinganisha na Wafaransa ama Waingereza ambao wana majina makubwa sana kulinganisha na Waitaliano. Mwitaliano ana nafasi ya kuprove wrong, lakini pia kocha wao ameshawapiga bani wachezaji wake, akiwaambia kwamba hataki kuona tunavaa zile earphones. Unajua zile wachezaji wanapenda sana entertainment, zile earphones, sijui kucheza magame zile PlayStation, ameshawabani akisema hapana, nyie mnatakiwa mconcentrate kwenye game plan ya mechi inayofuatia. So Mwitaliano hata of course mechi la mwisho ndo alishinda kwa matuta, kama nakumbuka, alishinda goli 3-2 kwa matuta dhidi ya Mwingereza. Lakini Mwitaliano tunampa nafasi, lakini binafsi sidhani kama ataweza kupenetrate kwenye hatua ya semi final ambayo ni bora kwa mwaka 2024.
Tumie michuano ya aina gani hii michuano jinsi itakavyokuwa inaendelea ya Euro 2024?
Mtangazaji, mimi nafikiri ni michuano ambayo bado itatupa trademark, itatupa tathmini fulani ambayo tutabaki tunakumbuka sana. Of course tukirudi miaka 20 nyuma, mwaka 2004, of course michuano ilifanyika nchini Ureno na tunafahamu kabisa Ureno walikuwa na kikosi bora sana wakati ule, wakina Luis Figo alikuwepo, wakina Ronaldo akichipukia, wakina Deco de Souza akiwa kwenye midfield wameimarika sana, na mwaka huo huo mwaka huo of course FC Porto wakamchukua championi wa Ulaya chini ya Jose Mourinho, lakini wakafika mpaka finali ya Euro.
Hatari sana Brazil ile.
Lakini Wagiriki watu wa badi walishangaza dunia kwa kuweza kushinda game ile kwa goli 1-0, wakawa mabingwa wa Ulaya kwa mara ya kwanza na kwa mara ya mwisho. So mwaka huu tutegemee surprise package na michuano ambayo kimsingi bado itatupa midomo wazi. Tukiangalia hata michuano tayari Romania ameshinda goli 3-0 dhidi ya Ukraine, watu ambao hawakutegemea. Kwa hiyo michuano ambayo kimsingi bado itatupa taswira fulani ambayo itaashiria kwamba mpira kuna wakati unaweza kuwa majina makubwa usifanye vizuri na matokeo yakaweza kufanya vizuri katika mwisho. So michuano ina gani? Michuano ambayo kimsingi bado itatuletea taswira fulani ambayo kimsingi hatukutegemea, kwa bado hatujui, lakini bado tutapata kitu ambacho kimsingi kitatuacha midomo wazi kwa mwaka 2024.
Hii timu gani ambayo italeta surprising package kama tunavyoona michuano jinsi inavyoenda kwa mechi hizi chache ambazo wamecheza mwanzo? Na timu gani inaweza ikatia aibu pamoja na kuwa na jina kubwa lakini ikaweza ikateleza kidogo kwa Euro 2024?
Ya mtangazaji, nafikiri unalisha kwa shehe haya mtabiri wa nyota, of course marehemu, kwamba nani pengine anaweza kuwa na nafasi kubwa kufanya vizuri kwa mwaka 2024. Si kwamba sana wenzangu kidunia, bado timu ya taifa ya Ufaransa inaipa nafasi. Of course imeanza vibaya, haikufungwa japo imeshinda goli 1-0 wakijifunga na mabwana, lakini bado Ufaransa inapa nafasi sababu wana deep squad, wana kikosi kipana sana, wana kocha mzoefu sana, nani huyu mzee ambaye of course wakati anachukua World Cup mwaka 98 alikuwa na nahodha wao, unajua Didier Deschamps. Of course wakaja wakachukua Euro mwaka 2000, kwa mbili wamechukua mara mwisho Ufaransa mwaka 2000, of course wakiwa chini ya Deschamps, wakiwa wakipo Zidane. Kwa bado Ufaransa tunapa nafasi kufanya vizuri, tuna kina N'Golo Kante ambao tumeangalia game ya jana alifanya vizuri sana dhidi ya Albania. Lakini pia Ujerumani kama mwenyeji bado pia tunapa nafasi.
Vizuri sana.
Mimi Ujerumani amekuwa na roho ya paka, amekuwa na roho ngumu sana inapokuja mchezo kama hasa kwenye ardhi ya nyumbani. Kwa bado hata timu ya taifa ya Ujerumani tunaipa nafasi sana ya kufanya. Wenzangu na mimi wale wa kwenye media sana wa Uingereza bado siwapi nafasi ya kufika mbali sana, japo na kikosi kikubwa sana, lakini bado siwapi nafasi. Wapo wanaweza wakashangaza wakafanya vibaya. Ubelgiji. Ubelgiji naona kwamba wanaweza wakashangaza watu kwa kutoka mapema sana hatua hii ya makundi, kwa sababu tutaangalia wamefungwa na Slovakia, kitu ambacho kimsingi hatukutegemea, unajua. Kwa hiyo Ubelgiji wanaweza kuwa ni surprise package kwa kutoka hatua makundi, lakini pia Ufaransa, Wajerumani tunawapa nafasi nzuri ya kufanya vizuri mwaka huu, mwaka 2024.
Ufaransa, Ujerumani wanaweza wakawa mabingwa wa Euro 2024. Wakati huo tukiona timu kama ya Ubelgiji ikipewa nafasi ya kuwa miongoni mwa timu ambayo ikaaga mapema kabisa mashindano yetu ya Euro. Mtanzania mwenzangu, endelea kutufuatilia, endelea kutusikiliza, bonyeza kitufe cha alama nyekundu kusubscribe ili uendelee kupata taarifa nzuri zilizoletwa na wabobezi wazuri kabisa na wachambuzi wazuri wa michezo. Mpaka wakati mwingine, chao.